Wa Katavi. Afya oye! Mheshimiwa.
Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kujenga, kukarabati na kuboresha huduma za afya, ambapo zaidi ya milioni 900 zimeongeza huduma ya majengo na vifaa tiba katika hospitali ya manispaa Mpanda mkoani Katavi. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amezindua jengo la upasuaji katika hospitali ya manispaa Mpanda, ambapo amewasisitiza wahudumu wa afya kuendelea kutoa huduma kwa Watanzania ili kuwapunguzia adha ya kwenda kutafuta huduma za afya umbali mrefu.
Kwa kweli hospitali hii ni ya muda mrefu na miaka mitatu iliyopita ilikuwa imechoka sana. Kiangalia picha za miaka hiyo ilikuwa kwa kweli inasikitisha. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulifahamu hilo na kwa mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wetu wa Tanzania aliamua kuleta takriban milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali hii. Kati ya fedha hizo milioni 207 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili pamoja na jengo la mionzi X-ray, si ndio?
Ndio, lenyewe limejengwa milioni 160.
160, lakini hili lenyewe 207 na jengo limekamilika na humu muna vyumba viwili vya upasuaji, na hivi ninavyoongea kuna chumba kazi inaendelea na chumba kingine ndio tumeenda tumeona, na vyote vina vifaa vya kisasa. Na hata hayo majengo mengine aliyokuwa amejengwa, kwa mfano nimemuuliza mtaalamu, anaambia lile jengo la kupiga picha la X-ray wameletewa X-ray ya kisasa ya digital mpya kabisa. Kwa vile haya ni maendeleo makubwa, tunaamini kuja vifaa hivi vitaboresha sana utendaji wa kazi wa hospitali hii. Na jambo ambalo la kufurahisha tokea asubuhi ambao naendelea kulisema, hospitali hii ama ukarabati na majengo ya majengo haya umejengwa kwenye mtendo wa force account, sio mkandarasi. Hapa ametafutwa fundi, amepewa maelekezo ya kitaalamu na ameweza kujenga jengo imara, na majengo mengine yamekarabatiwa kwa standard tunazozitaka. Kama mradi huu angalipewa mkandarasi, ninaamini mimi milioni 900 isingalitosha, pengine tungalihitaji bilioni 2, lakini kwa sababu tulifanya kwa force account na tumesimamia vizuri, leo tunaona value for money. Force account sio mbaya, hasa kwa miradi midogo midogo. Unaweza kuisimamia vizuri na ukapata thamani ya pesa. Inategemea wewe mwenyewe unataka nini. Kwa vile mimi nawapongeza sana watendaji wa Wizara ya Afya, watendaji wa mkoa kwa kazi kubwa mlioifanya, na mpaka leo tunaona matokeo chanya. Tuendelee sasa kuyatunza majengo haya, tuendelee sasa kufanya kazi yetu kwa uadilifu mkubwa ili tutoe huduma iliyotukuka kwa Watanzania.
Awali akitoa taarifa ujenzi huo, mganga mkuu wa hospitali ya manispaa Mpanda Daktari Paul Swakala amesema ujenzi wa jengo la upasuaji umegharimu zaidi ya milioni 200, huku mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akisema jengo limejengwa kisasa na huduma zake lazima ziwe za kisasa.
Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilipokea kiasi cha Tanzania shilingi milioni 900 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya Manispaa ya Mpanda. Mradi huu ulihusisha ukarabati wa wodi 4, umaliziaji wa jengo la dharura EMD, ujenzi wa jengo la upasuaji, ujenzi wa jengo la mionzi, ujenzi wa jengo la kuchomea taka, ukarabati wa jengo la huduma ya kinywa na meno, ukarabati wa njia za waenda kwa miguu. Mradi umetekelezwa kwa kutumia njia ya force account ambapo jumla ya Tanzania shilingi milioni 899,298,000 zimetumika kugharimikia vifaa pamoja na malipo ya mafundi. Aidha, kati ya hizo milioni 900 zilizopokelewa, ujenzi wa jengo la upasuaji ambalo tutazindua leo umegharimu Tanzania shilingi milioni 207,744,400 kwa ajili ya malipo ya vifaa na gharama za ufundi. Mradi wa jengo la upasuaji umekamilika na jengo limeanza kutoa huduma kuanzia Aprili mwaka 2024 baada ya kufunga vifaa tiba ikiwemo mashine ya kutoa dawa za usingizi na vitanda vya upasuaji.
Na hospitali hii ya manispaa ya Mpanda ilikuwepo, imefanyiwa ukarabati mkubwa, zaidi ya milioni 900 zimeingia hapa, na moja kati ya majengo ambayo yamejengwa upya ni jengo hili la upasuaji. Kama ulivyoliona ni jengo la kisasa, lina vifaa vya kisasa, na hii yote ni Mheshimiwa Rais nia yake ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya inahudumiwa vya kutosha kwa ajili ya kutoa huduma bora.
Tofauti na kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma theater ilikuwa moja, lakini sasa hivi vyumba vya upasuaji vimekuwa viwili.
Kwa hiyo wagonjwa wawili wanaweza wakapasuliwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huduma ni bora sana, na naendelea kumpongeza sana Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kwa wananchi. Pia katika kuboresha hivi sasa hivi hata msongamano wa wagonjwa hakuna, kwa sababu mahospitali yamekuwa mengi na huduma zake zimekuwa bora kuliko kipindi cha nyuma.
Katika hatua nyingine, Profesa Mbarawa ameendelea kutembelea, kukagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ikiwemo elimu na maji. Kutoka katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Bugoma wa Bugoma.
Hii ni Bugoma TV. Habari.